Hmm? Oh, ndio unaenda? Ni sawa sawa. Eh.
Ona Mwende. Aki please nitengeneze tu chai kikombe moja peke yake ya Gavana halafu uende. Hiyo tu peke yake.
Ai, Mama Angel. Mwende. Si leo ni siku yako ya off.
Eh.
We enda Mama Angel, huyu msichana.
Si ni kikombe tu moja ananipikia.
Hapana Mama Angel, huyu msichana anafanya kazi mingi. Mwende sikia. Huyu msichana anafanya kazi mingi. Kutoka Monday mpaka Saturday bila kupumzika. Tena leo siku yake ya off afanye kazi. Enda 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 shughuli zako. Sasa Mwende. Alafu jioni ukirudi juu naonanga saa nyingine uko off, unarudi jioni unapata unaosha vyombo sijui unafanya nini. Leo ni siku yako ya off. Hata ukirudi jioni, wewe panda juu. Si kuna wifi? Panda juu na ufanye mambo yako, utaanza kazi kesho asubuhi. Sawa? Ah, sawa sawa, enda. Ufike ukwaza ujilinde vizuri. Sawa sawa.
Ajilinde vizuri anajilindia nani? Mbona mimi nikiongea na Mwende unaingilianga maneno yangu na Mwende?
Ai, sasa Mama Angel tunaingilia.
Unaingilia nini mwanaume tu mzima unaingilia nini maneno ya mama?
Kwani unataka mtoto wenyewe afanye kazi kama punda kwa hii nyumba?
Mtoto mgani? Si mimi nimeongea naye nipikie tu chai kikombe moja unaingilia nini unataka kujifanya hapa Yesu?
Kwani kazi yako ni gani kwa hii nyumba?
Kazi gani? Na unaleta Mwende afanye nini?
Mwende ni mtu akusaidia tu mambo kidogo ya watoto. In fact hata chakula yenye mimi nakula Mwende hafai kupika.
Hakuna mambo na chakula si nimemwambia tu atengeneze chai kikombe moja peke yake, alafu unaingilia.
Wewe ndio unafaa kunifanyia kila kitu yenye juu wewe ndio bibi yangu. Nani bibi yangu? Nani bibi yangu kwa hii nyumba?
Unataka kujifanya hapa mtakatifu Yohana mtakatifu.
Nakuuza nani bibi yangu kwa hii nyumba?
Wacha kuniambia maneno ya bibi, unaingilianga maneno yangu ya nini nikiongea na Mwende?
Leo Mwende ako off na in fact hebu amka ende unipike chai. Unajua Mama Angel mimi nitakasirika nawe vibaya sana.
Hakuna cha kukasirika.